Kwa naomba niwape pole sana wananchi wa eneo hili la Magomeni, hasa nyumba hii ambayo imeungua hapa. Lakini kubwa ni kwamba tunawapongeza sana zimamoto na uokoaji ambao wamefanya kazi kubwa sana. Ni kwamba hakuna maisha yote ya mtu yote aliyopotea, na hiyo moja. Lakini cha pili, zimamoto wamewahi sana kufika mapema hapa. Kwa hiyo hatuna maisha ya mtu yote aliyopotea, lakini pia hakuna majeruhi yoyote. Hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mungu. Nachosema tu ni kwamba wananchi wote katika wilaya ya Kinondoni tukumbuke kwamba ikitokea majanga kama haya ni vizuri kupiga simu tu mapema kama walivyofanya watu hapa Magomeni. Ile simu namba 114 ndio namba ambayo ya zimamoto na uokoaji ndio ambayo inaweza kuwezesha kwamba kuokoa maisha ya watu na kuondoa madhara yote ambayo yanaweza yakatokea katika eneo hili. Sababu kwa mfano kama eneo hili ni kwamba baada ya wao kuwahi kuweza kupiga simu, tumeweza kuokoa zimamoto kwamba haikuweza kuhamia kwenye nyumba nyingine ya pili, ambayo nyumba ya pili pia ni frame za wafanyabiashara. Kwa unaweza kufikiria kwamba kama zimamoto wasingewahi, maana moto huu ungeangukia sasa upande wa pili. Na nyumba hizi Magomeni hapo unaona ziko karibu karibu sana. Lakini kwa zimamoto kuweza kuwahi kwamba nyumba upande wa pili ambayo ina frame nyingi pia ukiangalia moto wa kwenda kule umezuiwa. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza sana jeshi la zimamoto Kinondoni na wameshirikiana na Ilala kwamba umoja huu ambao wameufanya ndio umeweza kuokoa mali za wafanyabiashara hapa, lakini kuokoa maisha ya wananchi na kuhakikisha kwamba majeruhi yote hayajaweza kutokea. Lakini lingine kubwa ni kwamba wito kwa sisi kama serikali ya wilaya ni kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kuhakikisha kwamba katika maeneo ya biashara basi wanakuwa na vile vifaa vya mwanzo vya kuzima moto awali. Kwamba zimamoto hapo wametumia dakika 5 mpaka 7 kuweza kufika baada ya kupokea simu. Lakini kwamba moto ukitokea kama vifaa vile vya awali unaweza kuanza tu ilivyotokea tu hapo mkaanza kuweza kuzima, na wakati zimamoto wanaweza kuja. Kwa natoa wito kwa wafanyabiashara wilaya ya Kinondoni katika maeneo ya biashara kuhakikisha kwamba hao ni frame kama hivi wawe na umoja wao ule ambao wataweza kuwa na vifaa vile vya zimamoto kwa kila nyumba. Maana sasa imekuwa kila nyumba maeneo ya mjini wanataka zile frame za kufanyia biashara. Sasa katika nyumba moja muwe na uwezo pia wa kuwa na kununua vifaa vya zimamoto kusudi kama janga kama ile likitokea basi uokoaji uweze kuhakikisha kwamba hata madhara madogo yasiweze kutokea. Lakini vivyo kuna zile nyumba zinajengwa kwa makuti hasa za biashara, mabaa na nini. Basi tutafute namna bora ya kuhakikisha kwamba kutokujenga kwa vile vifaa ambavyo vinachochea moto kiwaka. Kwa mfano kama gypsum inazuia moto. Kwa hiyo kuangalia na ujenzi wa namna ambao unapunguza madhara ya moto kuweza kuwa mkubwa. Lakini kikubwa katika eneo letu tunamshukuru Mungu kwamba zimamoto tumewahi kama serikali, na wapongeza zimamoto maana ni jeshi linafanya kazi nzuri sana, na pia wananchi wa Magomeni wenyewe hawa wote hawa wametoa ushirikiano, wameshirikiana na jeshi kuhakikisha kwamba wanaokoa vifaa humu ndani, maisha ya binadamu kwanza na majeruhi yasitokee. Lakini kuna maeneo kama ya wakala wa mambo ya pesa, kwa jumla yote wakala wa pesa, hakuna mtu ambaye amepoteza pesa eneo hili. Waliwahi na wachukua pesa zao, na hilo ni jambo kubwa. Kwa ni madhara tu ambayo yametokea ya vifaa vya kazi, na uchunguzi unaendelea kujua kwamba ni kiasi gani moto umesababisha madhara kwa upande wa thamani ya vitu vilivyoharibika na thamani ya biashara iliyokuwa hapo iliharibika. Kwa hiyo atupe siku mbili hivi tuweze kupata taarifa kutoka upande wa zimamoto na jeshi la polisi pamoja, tutatoa hiyo taarifa hapo baadaye. Lakini naomba nichukue nafasi pia kuwashukuru sana vyombo vya habari. Mmekuwa kweli ni muhimili wa nne haraka kwenye eneo na kutoa taarifa haraka ambayo inasababisha kwamba hata maeneo jirani watu waweze kuweza kuwahi na kuweza kusaidia kuzima kwa pamoja. Lakini wapongeze watu wa Magomeni pia, hakuna kwamba wale hawakuchukua tukio kama sehemu kama fursa ya wizi au kupora mali mle ndani, hapana. Wametoa ushirikiano mzuri na wameweza kusaidia kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa. Na nawapongeza na nyie wote wanahabari kwa kuhabarisha wananchi kwa usawa sawa na bila kuleta taharuki. Hongereni sana.
Mimi hapa kwa jina naitwa Jamali Salu. Mimi hata ndio muhusika hapa. Kwa hiyo hii moto ilitokea kutokana na shoti ya umeme, ndio ukapamba moto, ndio mpaka umekuja fire, umekuja kuzima, lakini ndio hivyo katika hali kama unavyoiona hiyo, hamna mtoto aliyopata majeruhi, nashukuru Mungu wametoka wote salama.
Naitwa Hassan Yusuf, ni mfanyakazi wa kampuni ya Kanzu Land ambayo duka letu ambao unaliona hapo nyuma. Tukio la moto kama mnavyoliona ambao limetokea Shibam, ambao ulianza kama kwenye saa 8:30 hivi au saa 8. Ulivyoanza ule moto, sisi tupo dukani. Haya wa dukani sote tukatoka nje kuangalia nini ambacho kinachodili. Baada ya hapo na sisi pia ikatukumba fadhaha ya kuweza kufaulisha mzigo wetu, lakini tunashukuru alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, mzigo wetu sisi wote tumeufaulisha, uko salama kabisa, hakuna tatizo la aina yoyote upande wa kwetu.
Na hata ukiangalia katika hii nyumba ambayo imepanga Kanzuland haijaathirika hata kidogo, bali jirani zetu Shibam Hoteli wao ndo wameathirika kiasi kikubwa sana. Nashukuru jeshi la zimamoto na lenyewe lilifika kwa wakati na kuweza kuzima moto vile inavyotakiwa, ingawa moto ulikuwa mkubwa sana, lakini zimamoto wamejitahidi kufika kwa wakati, kwa sababu ukiangalia hapo kuna magari matatu na vile vile Dawasco hawakuwa na ile tabia ya kuondoka sijui kwenda kufuata maji na kurudi, kwa sababu nafikiri sasa hivi wamejiboresha kidogo, wameweka chemba hapo, wana chemba yao kubwa ya bomba la Dawasco. Kwa hiyo maji wanachota hapo hapo, wanazima hapo hapo, lakini moto ulikuwa mkubwa sana. La sivyo kama wangekuwa wameshindwa kuumiliki huu moto hapa, basi na sisi nyumba yetu ya pili pia moto nao ungefika na ndo tungeathirika watu wengi sana. Nashukuru alhamdulillah kwa hilo.